Mm.
Miaka 30 mimi nakumbuka nimeanza kujua hii 1983
Mm. Mm.
nikiwa Bukoba,
Mm.
na nikawa tu naona watu wanakufa. Actually the speed is coming down, ilikuwa iko very high, na ilikuwa wale wadudu walikuwa wakali sana, lakini sasa hivi unaweza mtu akawa anakaa nao na nini na hivi na hivi, bado akawa yuko bado anaishi.
Mm. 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 Mm.
Sasa by so doing, unaona hapa
Mm. Mm.
mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema sijui, nilikusikia ukizungumza habari ya kumuona rais, kama unaweza ukamwona, lakini sasa watu wa kupeleka kwake ili aweze na yeye, kwa sababu na yeye pia muoga, anaogopa ikiwa nchi yake ndio itagundua hizo dawa itakuwa shida, itakuwa shida.
Mm. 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 Mm.
Wamarekani wenye ugonjwa wao wataleta problem, they'll bring up a problem, kwa sababu mtu aliyejitolea ni Mganda.
Mm. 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 Mm.
Mganda amejitolea kufa kupona, akasema come what may, lakini I will do this and he's doing it, although mpaka sasa hajafanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Me I would say sijui, lakini mimi nimekwisha tembea sana since nimejua habari hizi mwaka 2010 mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
You can imagine I've gone to several places katika kuhangaika ili kufanya hivi kufanya hivi, uongo mwingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndio maana nasema uko kwenye riski kubwa. Sasa ngoja
Ah, unajua hata leo nimepata hasara kubwa.
ndio
Wameenda kwenye shamba langu wamechoma dawa zote. Kwa kama hapa Ifakara ndo tulipoanzia kusambaza, lakini Kigoma wameenda wamechoma dawa zote kama gunia 30 hivi wametia moto.
huko Ifakara. Aha. Allahu akbar.
Kwa hiyo mi naamini kwa mfano wewe
Ndio, yes,
umekaa na ugonjwa miaka mingapi?
zaidi karibu kwenye zaidi ya 30.
Zaidi ya 30. Tokea utumie dawa yangu hadi leo, hakika hasa ni siku ngapi?
15, 15 days.
15 days.
Yes,
Ungekuwa Muislamu, ungekuwa Mkristo, ungekuwa unaabudu mti, ungekuwa unaabudu chochote.
ndio, ndio, sawa sawa,
Kipimo chako hadi sasa ni dakika 13.
ndio,
Ningefarijika sana kama kungekuwa na mtu anakiona.
ndio,
Ni zaidi ya 97% nimemaliza ugonjwa wako.
sawa sawa
Mimi naamini wewe una Mungu.
sana,
Ukimshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, Mungu atanilinda, atanilinda.
ya kabisa. Amina,
Kwa hiyo wengi wanaopata matumaini wanafarijika kutokana na kuondokana na changamoto.
ndio,
Nafikiri na wao wana haki ya kuishi.
sana sana,
Mimi naamini dua zao Mungu
anazipokea.
anazipokea. Ndio maana majanga yanakuja, lakini bado nakuwa nipo salama.
Yes,
Na hili la kumuona rais watu wanashindwa kulielewa, nafikiri hawalizungumzi ndivyo lilivyo, wanalizungumza tofauti.
ndio lilivyo, ndio, exactly,
Mimi nilikuwa na desturi na hata kipindi hichi nimewaandikia.
Ndio,
Nilikuwa nikiwaandikia kwa maana moja tu, si kwa maana nyingine.
ndio, ndio, ndio,
Nilikuwa namthibitishia au namueleza kuwa inawezekana kuishi bila VVU kwa kutumia mali asili yetu.
ndio, ndio, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa,
Sasa swala la kukubali au kutokukubali, hilo ni swala lingine.
ndio, ni yake, kwa sababu liko kwenye that level tu.
Lakini liko katika imani yake na mtazamo wake na uwezo wake.
Exactly, ndio,
Lakini kama taifa inaweza ikafikia sehemu tukakosa ufumbuzi, plani B, tukasema kuna mtu alisema kuna plani A, hebu tukutane naye tuzungumze.
ndio, exactly, ndio,
Kwa mfano juzi Nimepeleka barua ya kuthibitisha, lakini lengo ilikuwa ni kuonesha kuwa inawezekana kuishi bila kula ARV kwa muda kadhaa na mtu akawa yupo salama.
exactly, Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na wao wamerespondi vizuri tu, wamesema sasa tukutane tuzungumze,
Ndio.
tuone nini tunafanya.
Tunafanya. Yes.
Kwa hiyo mimi nawathibitishia kuwa mtazamo wenu ni kumfanya mtu ale ARV kila siku, lakini ndani tuna uwezo wa kumfanya mtu asile na akaendelea kuishi bila changamoto zozote zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo, sijaandika barua face kutaka nionane naye juu ya swala hili, ila waliomtangulia waliwahi kunialika Ikulu, wakanipongeza na tukazungumza nao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ugomvi wetu uko sehemu moja
Ndio.
ambao huwa nauweka wazi kwa sababu si jambo la kuficha au nini.
Ndio. Yes.
Taasisi yetu ya utafiti,
Ndio.
mujibu wa sera zao, wanachotaka wao, mtu akigundua kitu wawape wao.
Ndio. Ndio. Hiyo ni ndo shida yenyewe.
Sasa hapo ndo kuna changamoto, na sisi tunasema bwana, mwenye uwezo wa kusema jamani, hebu badilisheni mfumo
Hapo ndio matatizo. Ndio.
ni kiongozi mkuu wa nchi.
Ndio.
Na wao wamekiri wazi, wananiambia 50% wenye formula zao hawataki hilo.
Ndio. Ndio. Haiwezekani.
Hawataki hilo.
Ukishaonyesha na wewe umekwisha jitoa moja kwa moja.
Sasa wangeweka mfumo mzuri,
Ndio.
mtu akipita kwenye mfumo huo anabaki salama na mali yake.
Ndio. Sawa sawa.
Hilo litakuwa jambo zuri, kwa sababu sasa hivi sisi tunakata kibali kila mwaka, tunalipia 150,000, na kibali dawa imeshasajiliwa.
Sana kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa tunalipia kila mwaka 150,000.
Ndio.
Ni jambo jema kwa sababu tunachangia, lakini kama dawa ina majibu A, B, C, kwa nini majibu haya yasiwe public kwa umma kupitia serikali husika ili watu wanufaike au wawe na chaguo, bwana mimi nachagua, au wakaachane navyo.
Exactly. Exactly. Sawa sawa. Ndio. Yes. Waishi navyo au waende wakaachane navyo. Yes.
Sasa hiyo ndio hoja ya msingi.
Exactly.
Kama so ni viongozi wengi wanatizama mitandao ya kijamii, huwa tunatumia mitandao.
Ndio. Yes.
Kwa mfano umeishi miaka 30 na HIV.
Ndio. Yes.
Mimi nimekutibu kwa muda wa siku 15, 13.
13. Yes.
Sehemu niliyokufikisha mimi, so nimerekodi hii clip ya video, sehemu nimefikisha mimi katika muda wa siku 15, na thubutu kusema kwa kinywa kipana kabisa, hatuna mwanasayansi nchini au profesa nchini mwenye uwezo wa kulifanya hili kwa muda wa siku 15, kwa sababu mstari wako unaotambulisha kuwa ni positive,
Ndio. Yes. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa sawa. Ndio.
ulitakiwa uendelee kuwa strong, lakini hadi sasa ni dakika 18,
Ndio. Ndio.
umefutika kabisa, umebaki ishara ya kimvuli.
Sawa sawa.
Yaani nimekurejesha kwenye siku moja ya maambukizi.
Sawa sawa.
Unaona?
Samahani. Halo? Halo? Naam. Marhaba, hebu nipigie baadaye kidogo.
Sasa kitendo hichi tu cha kutoa kwenye hatua kubwa kukuweka kwenye nasari ya wiki kabisa, kama tungekuwa tuna mtazamo wa kimaendeleo,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
nchi ingenufaika.
Vibaya.
Nchi ingenufaika kwa sana sana, ingenufaika sana sana.
Tena ingepata kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Lakini hakuna, kwa sababu ubinafsi.
Ni ubinafsi. Fulani atakuwa hivi hivi, sisi hatutakuwa hivi.
Atafaidika, atakuwa hivi.
Hiyo ndio changamoto ya wasomi wetu wa taifa hili.
Sasa hii bwana ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Kwa hiyo mimi nimalize, nimerekodi kipimo chako dakika 20 na ndio limit inatakiwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Vingi sirekodi dakika hizo, lakini cha kwako so ni miaka mingi.
Ndio.
Nafarijika kuona nimemaliza kwa 98% kwa muda wa wiki 2.
Ndio.
Sasa ombi langu mimi ni moja tu.
Yes.
Ukifika nyumbani,
Ndio.
epuka vyakula vya mafuta, lakini vile vile kwenye 45 weka kijiko cha limao.
Sawa sawa.
Ukifanya hivi, tukikutana kwa wiki moja tutazungumzia negative pure.
Mwenyezi Mungu, exactly. Sawa sawa.
Nikutakie safari njema ya kurejea nyumbani.
Asante sana. Mwenyewe kijana ataingiza kwenye simu yako. Mimi nakushukuru sana, na mimi nasema ninao watu wengi sana nawajua mimi, wakubwa kama mimi kwa umri wangu, ambao nawajua wako na matatizo haya. Sasa kwa kufanya hivyo, mimi nitawaelekeza na nitawaonyesha bila aibu kwamba mimi yangu ni hii, na nasema I would like that one to be printed. Hiyo ya kwangu itakuwa printed na niko radhi kuitoa hadharani kwamba this guy nimekuwa naye for almost 30, now is like this.
Okay, fine. Mimi nimemaliza.
Asante sana.
Kwa hiyo nimekupa wiki, Mungu akipenda after week karibu tumalize.
Ndio. After a week exactly. Mimi nakaa wiki 2 wala sio wiki. Mimi nakaa wiki 2.
Wiki ilikuwa inatosha tumalize tu.